Sisi wanajumuiya ya DIT tumefurahi sana kwa kuona wewe binafsi kukubali mwaliko huu, kwani sasa tukio hili litabaki katika kumbukumbu za taasisi yetu daima. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha wanafunzi na walimu wanapata fursa ya kuongeza ujuzi na kubadilishana uzoefu na taasisi nyingine ndani na nje ya nchi, taasisi na makubaliano ya kushirikiana na taasisi zipatazo 50 kote duniani. Makubaliano haya yana manufaa makubwa kwa taasisi yetu, kwani wanafunzi wetu wananufaika nayo. Mathalan, makubaliano ya ushirikiano tuliyoingia na Chongqing Institute of Vocational Engineering ya nchini China yamewezesha wanafunzi wetu 28 kupata mafunzo ya uhandisi ujenzi kwa kipindi cha miaka 2 nchini China, na hivi sasa wanafunzi hao wamerejea tangu tarehe 26 Juni 2025 kumalizia mwaka wao wa mwisho hapa DIT. Pia wanafunzi wetu wapatao 15 wapo nchini China kuanza mafunzo kama hayo ya miaka 2 kule nchini China kwenye hicho chuo cha Chongqing. Napenda kuzitaja baadhi ya taasisi zinazoshirikiana nazo. Moja nimeitaja kwa karibu sana, tunashirikiana na Chongqing ya nchini China, tunashirikiana sana na Northampton University ya Uingereza, Polimu ya Italy, Zeko Italy, Ege Uturuki, Huawei China, MIT Marekani, LEAD Ethiopia, Rice University Marekani, Tovula Finland, Chongqing College of Electronic and Sanimeka Oil Gas Training Institute China, Nanning College of Vocational Technology China. Hizi ni baadhi ya zile wanaita ni taasisi pendwa, yani tunashirikiana nazo kwa karibu sana na ndio wametufikisha hapa tulipofika. Taasisi za ndani tuna TIRDO, tunashirikiana nao sana na ndio maana yuko hapa Maximum Africa, TRC kama nilivyotaja, TCL, SIDO, VETA, Enego, Arusha Technical College, MUST tunashirikiana nao, Nelson Mandela tunashirikiana nao sana katika hasa masuala ya ICT, Ensol, Asas, Siemens, Belfix, Rex Energy, Jeshi la Wananchi Tanzania, Jeshi la Polisi, na nataja tena TBS, Posta, UNDP, European Union, UNIDO, TIKA, JAXA, INOSA, RUDN ya Urusi na IIT, India Institute of Technology tawi la Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ubunifu pia miongoni mwa wahitimu hao wapo wabunifu mahiri wawili ambapo mmoja ni mhitimu wa shahada na mwingine ni mhitimu wa stashahada ambao watunukia zawadi kwa ubunifu wao, na bunifu hizo zitaendelezwa kupitia kampuni tanzu ya teknolojia ya Dar es Salaam inaitwa DIT Company Limited ili zifike katika hatua ya ubiasharishaji. Awali ya yote, ninapenda kutambua juhudi na kujituma kwa watumishi wenzangu wote wa DIT, juhudi ambazo zimetufikisha kwenye kilele cha sherehe hii ya leo. Mahafali haya ni kilele cha kutambua na kuenzi kazi ngumu walizofanya watumishi wa DIT katika mazingira yaliyokuwa na changamoto nyingi. Tukio la leo ni furaha kubwa kwetu sote, kwa sababu pamoja na changamoto nyingi, leo tunadhihirisha kuwa tumeweza kwa kuwa tumejituma na kushirikiana kwa karibu sana. Asanteni sana watumishi wenzangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nalishukuru sana baraza letu la taasisi chini ya uongozi shupavu wa mwenyekiti wetu Mhandisi Daktari Richard Joseph Masika ambaye pia ni prominent alumni wa DIT kwa kusimamia vyema maboresho na mageuzi mbalimbali katika taasisi yetu. Aidha, ninawashukuru wadau wetu wote mlioungana nasi hapa leo na hata wale ambao hawakupata nafasi ya kuwa nasi leo. Mafanikio ya taasisi hii yametokana na mchango wenu mkubwa. Imekuwa taa iliyomulika njia yetu kuelekea mafanikio na pia nguvu iliyotutia moyo kupitia hatua mbalimbali za mafanikio. Nawatakia wahitimu wetu wote heri na mafanikio katika ujenzi wa taifa. Tunapenda nguvu kazi kama ya kwenu. Napenda tena kuwashukuru nyote kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria sherehe hii ya mahafali ya 19 ya DIT. Nawashukuru pia watumishi wenzangu na hasa kamati ya maandalizi ya sherehe ya mahafali kwa kusimamia na kufanikisha siku hii ya leo. Naomba ushirikiano huu udumishwe na hasa katika kutoa mafunzo, utafiti na ushauri wa kitaalamu.
Kama wahenga wasemavyo, Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa mshikamano, upendo na amani, tumeungana kama familia moja kubwa ya DIT kusherehekea mafanikio ya vijana wetu ambao ni sehemu na chachu ya maendeleo ya taifa letu. Nawashukuru wote kwa kuja kujumuika nasi. Karibuni sana katika mahafali haya. Pia napenda nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, kwa kuaminiwa na kuteuliwa kwa mara nyingine tena na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hii ni ishara ya umahiri wako, uaminifu na ujuzi wako katika kusimamia sekta hii muhimu kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunayo furaha ya pekee kuwa na wahitimu walioko mbele yako. Hawa wahitimu wanasherehekea matunda ya kazi na bidii zao kwa kipindi cha kati ya miaka 3 mpaka 5 iliyopita. Tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kutunuku astashahada, stashahada na shahada mbalimbali. Ningependa kusema kuwa sisi baraza tumepewa jukumu maalum la kusimamia taasisi hii na tunaamini kuwa tumefanikiwa kuhakikisha kwamba taasisi inatoa wataalamu bora ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu ya Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka wizara yako na pia management na watumishi wa DIT na wadau wengine wote wa taaluma na viwandani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile naishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa inayofanya katika kuboresha elimu ya ufundi, sayansi na teknolojia. Jitihada hizi zimewezesha wahitimu wetu kupata ujuzi, maarifa na ujuzi wa vitendo. Kupitia wizara yako pia naishukuru serikali kwa kutupatia mradi wa TEMS 2 ambao umelenga kuanzisha kituo cha ujasiriamali, ubunifu na ufaulishaji wa teknolojia, yani Center of Entrepreneurship, Innovation and Technology Transfer. Kwa mwaka huu wa fedha, serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kupitia mradi wa TEMS 2 kwa ajili ya ukarabati wa jengo ambalo litakuwa na ofisi za kituo hicho ndani yake. Huu ni uthibitisho kwamba rais wetu anajali vijana na ana matarajio makubwa ya kuwaona wakipata ajira, wakifanya kazi kwa bidii na wakiwa na maendeleo makubwa. Hongereni sana wahitimu wetu, taifa letu linawathamini mno. Baraza limeidhinisha maandalizi ya mpango kabambe wa mabadiliko ya kina kiuendeshaji ndani ya taasisi yetu. Mpango huu unadhamiria kuunganisha idara za kitaaluma ili kuunda vitengo imara zaidi kama vile shule, yani schools au faculty, pamoja na kuanzisha idara ya usimamizi wa miundombinu ya mafunzo ili kuongeza ufanisi katika matumizi yake na kuwezesha kila kitengo kunufaika kwa usawa kulingana na mahitaji yake. Hatua hii inatekelezwa kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wa taasisi, yaani sheria ya Bunge namba 6 ya mwaka 1997 kama ilivyorekebishwa mwaka wa 2023. Na hatua hii inalenga kuongeza ufanisi wa kiutawala, kuimarisha uongozi wa kitaaluma, kuboresha ubora wa elimu, kuimarisha utekelezaji wa dhana ya teaching factory na kuongeza mapato kupitia ushirikiano na sekta binafsi. Ndugu wahitimu, leo ni siku yenu.
Mmefikia hatua kubwa na mmepiga hatua kubwa katika safari ya maisha yenu, lakini kumbukeni kuwa elimu bila matendo ni sawa na mti usio na matunda. Na hasa zangu kwenu, kwanza na washauri kwamba tumieni teaching factory mindset mliojifunza hapa DIT kutengeneza, kuunda na kutoa huduma mpya pamoja na maudhui ya kitaalamu. Ulimwengu unahitaji sana wabunifu kama nyinyi.
Kwanza namshukuru Mungu wa rehema kwa kutukutanisha siku muhimu ya leo. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni wetu rasmi siku maalum ya leo. Pia namshukuru mkuu wa chuo, uongozi wote wa chuo na walimu na wageni wote waliofika siku ya leo. Neno la muhimu ambalo naweza kusema ni kwamba yote yanawezekana kwa jitihada na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na mwisho, kwa niaba ya wahitimu wote napenda kusema kuwa elimu tuliyopata ni bora sana na itatusaidia huko tunakoenda mtaani, na Mungu awabariki sana.
Katika matumizi ya maarifa tuliyopata, tunaahidi kwamba tutatumia maarifa tuliyopata kwa uaminifu na kujituma katika kulitumikia taifa letu na kukuza utu. Kwa kutoa ahadi hii, tunatamka kwamba hatutatumia maarifa tuliyopata katika namna yoyote ambayo ni hatarishi kwa taifa, ambayo ni hatarishi kwa taifa na utu. Mungu tusaidie.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.